Wekundu wa Msimbazi Simba wameanza safari yao ya kurejea nchini Tanzania mara baada ya kufika salama kabisa kunako uwanja wa Addis Ababa Bole International Airport kunako uwanja wa Ethiopia, wakiwa wanatumia Ethiopian Airlines kuweza kurejea nchini Tanzania, na ambako watafika kwenye uwanja wa Kilimanjaro Airport. Na safari nzima ya wekundu wa Msimbazi Simba walianza safari tangu jana, kwa maana kutoka Nigeria wakapumzika pale Ethiopia, ama kuweza kubadilisha ndege, kwa maana hakuna ndege ya moja kwa moja ya kuja Tanzania kutoka Nigeria, na hivyo wanaanza safari sasa na wapo safarini kurejea Tanzania kutoka Ethiopia, ambako kwa hakika si mbali sana kutoka hapo kufika Tanzania, na hivyo saa 10 za jioni kwa mujibu wa ratiba ya wekundu hawa wa Msimbazi Simba watakuwa wamefika nchini Tanzania. Kikosi hicho kimefika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Addis Ababa tayari kwa safari ya kurudi Tanzania rasmi kwa ajili ya kuangalia jinsi na namna ambavyo wanaweza kufika Tanzania na kuanza maandalizi kwa kile ambacho wenyewe wanataka kuweza kuja kukifanya kwenye mchezo huo, kwa maana ya marejeano, maandalizi ambayo yatafanyika kuanzia kesho sasa, kwa maana ya Jumatano. Mazoezi mepesi yatafanyika kurejesha miili katika utimamu wake. Mara baada ya hapo timu kwa uhakika zaidi ni kwamba itakuwa katika mwendelezo, kwa maana ya siku Alhamis pamoja na Aljuma kuweza kufanya mwendelezo na kile ambacho kimechukua nafasi katika mwelekeo na nafasi hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa kila mmoja wetu anatamani kuona Simba wakifanya vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasonga mbele katika hatua nyingine ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, ambako wameanza vizuri wakiwa ugenini kwa kiasi kikubwa dhidi ya Plateau United, ambako wameweza kuwabugiza ama kuwafunga wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani wa New Jos, bao lilofungwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka katika 53 ya mchezo, baada ya kutumia vizuri pasi ya mchezaji mwenzake, anamzungumzia Luis Jose Miquissone. Kazi nzuri sana iliyofanywa, mchezo uliokuwa mgumu na kupata matokeo kwenye mazingira magumu, na hivyo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa watakuwa na kazi ya ziada ya kuweza kufanya ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo hayo na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Tayari wekundu hawa Msimbazi Simba wanarudi nyumbani sasa ili kuja kufanya maandalizi ya moja kwa moja ya pambano hilo na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo niseme itakuwa ni matokeo rafiki kwa upande kwa maana upande wao kwa kuwafunga tena wapinzani wao hao hapa nyumbani Tanzania. Wanachokihitaji ni sare ya aina yoyote pasina shaka, lakini pia waweze kuhakikisha kwamba hawafungwi, kwa maana watatengeneza mlima kunako matokeo hayo. Endapo kama wakifungwa wakiwa nyumbani, huenda ikawa ni ngumu zaidi kwao, lakini wanachotaka kufanya ni kupata ushindi au kutoa sare ili kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kunako michuano hiyo ya klabu bingwa. Na Simba kutua Bongo tayari kujiwinda na wa Nigeria mara baada ya kuanza vyema kampeni yake katika michuano hiyo ya ligi mabingwa Afrika kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Plateau United ya Nigeria, kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi hiyo. Klabu ya Simba leo jioni inatarajiwa kurejea nchini, kwa maana kutua nchini kupitia uwanja wa Kia Kilimanjaro Airport. Bao la Simba katika mchezo huo la awali ambao ulifungwa ugenini dakika 53 na mchezo huo ama mchezo na kiungo wa kimataifa wa Zambia Clatous Chota Chama akitumia vizuri pasi ya Luis Jose Miquissone Konde Boy. Meneja wa kikosi cha Simba Abbas Ali, ambaye pia ni mratibu wa Simba, ameeleza kikosi hicho kilianza safari jana alfajiri kutokea Jos, Nigeria kupitia Ethiopia, na kinatarajia pia kutua kwenye uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, kwa maana ya kimataifa wa Kilimanjaro, majira ya saa 10 za jioni. Tunashukuru kwa kuanza safari vizuri michuano hii mikubwa ya ngazi ya club barani Afrika. Licha ya matokeo ya ushindi tuliyopata, nikiri kuwa haukuwa mchezo rahisi kutokana na ubora wa wapinzani wetu na hata mazingira ya mchezo, lakini wachezaji wetu pia walipambana sana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kikosi tayari kimeanza safari kutoka Jos kwa maana kuelekea Abuja, ambako tutasafiri na ndege hadi Ethiopia, ambako walifika Ethiopia na kupumzika na kuanza safari ya kurejea Tanzania siku ya leo Jumanne, na tunatarajia pia kuweza kufika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro majira ya saa 10 za jioni. Haya maneno alizungumza Abbas Ali ambaye ni mratibu pamoja na meneja kwa upande wa Simba kwa hivi sasa. Simba na Plateau United zitarudiana Disemba 5 siku ya Jumamosi kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Tayari kikosi hicho pia kimeanza safari kutoka Ethiopia kuja nchini Tanzania, na ambako muda wao wote sasa Kwa maana saa 10 za jioni ndo masaa yanayotarajiwa kuweza kufika. Watatumia Ethiopian Airlines kutoka pale Addis Ababa kunako uwanja wa kimataifa pia wa Ethiopia. Na kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck anasema kuwa wana kazi ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano ambao wanaamini kwamba utakuwa na ushindani mkubwa hapa nyumbani Tanzania kunako dimba letu la nyumbani, na kiasi kikubwa ambacho tunakisubiri sio ushindani mkubwa, tunataka kuweza kupata matokeo, lakini lazima timu zipambane kuweza kuona jinsi ya kuweza kuyapata hayo matokeo, kwa sababu kama Simba waliweza kupata matokeo kunako uwanja wa nyumbani wa Plateau United kwa maana ya pale Nigeria New Jaws, na yake hivyo utakuja hapa nyumbani kuangalia mapambano yanatakiwa kuweza kuendelea ili kuhakikisha kila jambo linakwenda kama ambavyo wao wametamani kuweza, ama maombi yao pia yalivyo, maombi ya Watanzania wengi kuona timu kutoka Tanzania pia ikifanya vizuri, kwa maana ikituwakilisha vizuri kunako michuano hii ya kimataifa. Na Simba wameanza vizuri kutuwakilisha na safari yao hii, kwa maana ya kwamba maandalizi na kila jambo ambalo linakwenda kufanyika ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa kila mmoja wetu anasubiri kuweza kuona itakuwaje, mambo yatakwendaje, nini ambacho kitachukua nafasi, na kila hali ya kile ambacho tunakisubiri ni matokeo mazuri kutoka kwenye timu ambayo imekwenda kutuwakilisha, kwa maana ya wekundu hao wa Msimbazi Simba wakiwa wameshakwisha kuanza vizuri. Na kwa hakika tuseme pongezi sana kwa vijana kwa kupambana licha ya changamoto kadhaa ambazo ziliweza kujitokeza. Niseme hali ni njema, hali ni nzuri, na matumaini makubwa ya kusonga mbele yako wazi kabisa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwenye hali halisi ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na kila hatua ambayo inaweza kufikiwa na wekundu hao Msimbazi Simba na kuweza kuwa sehemu mojawapo ya kile ambacho kimeenda kuchukua nafasi na kuwa katika mustakabali mzima wa mjadala mkubwa ambao kila mmoja wetu anaweza kutamani kuweza kufahamu kwamba ni kipi ambacho kilichukua nafasi pale Nigeria na mengine mbalimbali. Na mtazamo gani mchezo unaofuata Simba waingie na mbinu gani ili kuweza kupata matokeo kirahisi, ama katika mustakabali mzima pia kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kila laheri wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa marejeano siku ya Jumamosi tarehe 5.
Ulikuwa ni ushindi mtamu sana, lakini ulipeleka katika mazingira magumu kwa sababu timu ya Plateau ni timu nzuri, timu inaongoza ligi ya Nigeria mechi 25, imekuwa bingwa mwaka 2018. Kwa hiyo sio timu rahisi, na hata wanapocheza ni timu nzuri kabisa. Kwa hiyo tunawapongeza Simba, mwalimu wa Simba, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamepambana sana kuweza kupata ushindi huu.
Na kuna figisu figisu wamewafanyia hawa, maanake tulikuwa tunajua mechi hii itaoneshwa, ghafla tukaambiwa haionyeshwi.
Wenzetu wenyeji walikataa mechi isionyeshwe pamoja na majaribu yote ya kujaribu Azam TV kuwafikia, kuwalipa pesa na wenyewe wafanye production kwa gharama zao, lakini waligoma kata kata kuonyeshwa mechi. Sasa sijui walikuwa mawazo ya haraka ni kwamba pengine waamuzi wangeweza kujinyonga, lakini waamuzi walikuwa wako very fair sana kwenye mechi ya jana.
Labda kuna Kwa hiyo timu kikosi kinarudi lini?
Timu sasa hivi tunatoka Josi tunaenda Abuja, taruka kwa ndege mpaka Addis, then Mungu akijalia jioni timu itakuwa Dar es Salaam.
Na mechi ya marudiano imepangwa kufanyika lini?
Mechi ya marudiano kwa taarifa ambazo nimepata kwa CEO wa Simba itakuwa ni siku ya Jumamosi, mida ya saa 11 Jumamosi hii.
Jumamosi hii hapa. Sawa. Basi tunawatakieni kila la heri Crescentius katika safari yenu ya kurejea nyumbani.
Nashukuru sana Maulidi.